Mheshimiwa Esther Edwin Malleko, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Esther Malleko anauliza, je, kuna mkakati gani wa kuwaongezea bajeti TANAPA na TAWA kwani majukumu yao ni makubwa ikilinganishwa na bajeti inayotengwa?
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dunstan Kitandula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya janga la ugonjwa wa Uviko 19 mwaka 2019 ambalo liliathiri shughuli za utalii kwa kiasi kikubwa, taasisi za uhifadhi hususan TANAPA na TAWA zilishindwa kupata fedha za kutosha kwa ajili ya kujiendesha, hali ambayo ilifanya serikali kuchukua hatua za makusudi za kunusuru taasisi hizo kwa kugharamia uendeshaji pamoja na kulipa mishahara ya watumishi. Kufuatia hatua hiyo, hadi sasa taasisi za uhifadhi za TAWA, TANAPA na NCAA zinapata fedha ya uendeshaji kutoka serikalini kwa utaratibu wa mgao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 23/24 serikali iliziongezea taasisi za fedha bajeti ya matumizi ya kawaida. Mathalan, bajeti ya TANAPA iliongezwa kutoka shilingi bilioni 106 milioni 958 laki 7 na 5 429 mwaka wa fedha 2022/23 hadi kufikia shilingi bilioni 118.3, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 11 sawa na ongezeko la asilimia 10.6. Vile vile bajeti ya TAWA iliongezwa kutoka shilingi bilioni 45.6 kwa mwaka 2022/23 hadi kufikia shilingi bilioni 62.9, ikiwa ni ongezeko la shilingi 17 bilioni 284 226.4 sawa na ongezeko la asilimia 37. Aidha, serikali itaendelea kuboresha bajeti ya taasisi hizo kutegemeana na hali ya ukusanyaji wa mapato ya serikali ili kuimarisha shughuli za ulinzi na kuboresha miundombinu ya utalii.
Mheshimiwa Esther Malleko.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na naipongeza serikali kwa majibu mazuri, lakini nina swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sasa sekta ya utalii imekuwa sana, hasa baada ya Mheshimiwa Rais kuutangaza utalii wetu na kutengeneza filamu ya Royal Tour, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kurejesha utaratibu wa zamani ili fedha hizo ziende kusaidia kwenye miundombinu pamoja na huduma nyingine zinazotolewa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kazi kubwa imefanyika ya kutangaza sekta ya utalii, na hapa nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo amechukua jukumu hili yeye mwenyewe na kushiriki kwenye filamu ile ya Royal Tour ambayo imekuwa na matokeo mazuri sana kwa nchi yetu, lakini vile vile ameshiriki kwenye filamu ile ya Amazing Tanzania ambayo kesho tunaenda kufanya uzinduzi wake kwa upande wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeona ukuaji wa kasi wa sekta hii na imekuwa ikifanya tathmini ya kina kuhusu mwenendo wa ukuaji wa sekta hii na mahitaji yake, na ndiyo maana nilipojibu swali la msingi nimeonyesha kwenye ule upande wa OC jinsi ambavyo serikali imeongeza fedha. Lakini waheshimiwa wabunge, mtakumbuka katika bajeti ya mwaka huu tuliidhinisha hapa asilimia 6 kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya sekta ya utalii, lakini vile vile asilimia 3 kwenye eneo la sekta ya wanyamapori. Hizi ni fedha ambazo mwanzoni zilikuwa hazitolewi, lakini ni fedha sasa zinatoka ili kuimarisha sekta yetu. Lakini kama nilivyosema kwenye upande wa OC na kwenye upande wa maendeleo vile vile tumeona ongezeko kubwa la karibu dola bilioni 5 kwa TANAPA, dola karibu bilioni 4 kwa ajili ya TAWA.
Kwa hiyo kupitia tathmini hii inayofanyika ya ukuaji wa sekta, ninaamini kabisa kwamba tutaweza kukidhi mahitaji ya sekta hii na kuweza kuhakikisha kwamba fedha zinatoka kwa kutosheleza ili tuweze kuiboresha sekta yetu ambayo kwa kiasi kikubwa inachangia sana kwenye pato la taifa na ajira katika nchi yetu.
Mheshimiwa Josephat Kandege.